Sasa ni kati ya vitu ambavyo pia iko naogopesha sana hata mimi huko naona. Unaona rafiki yako mtu wa karibu ameingia kwenye mahusiano, mahusiano amefanya amekuwa iko kichaa.
Mm. Ah!
Ha?
Mimi
Mahusiano imemfanya sasa hata kazi afanye bien.
mm. Mahusiano yenyewe.
Ambayo anatokana na nini? Mwanamke yake yule hajatulia na msaliti, yuko na mdharau, yuko na mfanyia kitu gani? Kuna msemo aliambiaga, ambia kijana wangu, ukitokea umeoa mwanamke, matabia mengine yote iko navumilika, ila usaliti, mwanamke ambaye atakusaliti usimvumilie, piga chini.
What? Why?
Yani anaweza kawa mkali, anaweza kawa mchoyo, anaweza kawa nini, mvumilie.
Yaani kwa nini usaliti?
Ila mwanamke ambaye ataweza kusaliti kwenda kuchukulia na toa na mwanaume mwingine, piga chini,
Why?
kwenda kusaliti.
Yaani Feti, hapo ukuuliza sababu why?
Niliuliza akasema kwamba mwanamke swala ya tendo ya ndoa kwake yeye ni kitu hisia ya ndani sana, alafu pia ni kitu ya ambayo kwake inayo utu na respect. Yani anaamini kulala na mtu ambaye hayuko nampenda ni kujivunjia heshima. Tofauti na sisi, sisi zoa zoa tu, kanga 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 kanga, tofauti na wanawake. Sasa ukutana na mwanamke, mke yako amechukulia na toa na mwanaume mwingine, maana yake tayari amempenda, amemheshimu, amemuingiza moyoni.
The Bantu, The Bantu.